Langu Hamad Sefu Juma, natoka tawi la Mjini Ole. Ni tawi ambalo kwamba ni la Mheshimiwa Hamad Masudi, ni mwanachama wangu. Na kabla ya kujiuzulu kwake Mwalimu Hamadi, niliitwa pale Kangagani, ambapo kwamba pale ni pana baraza ya ACT Wazalendo. Kwa bahati pale waliponiita wakanishauri kuhusu hili ambalo kwamba litatokea. Bwana katibu, hebu vipi swala hili katika tawi lako unalichukuaje? Wakaniuliza wale. Nimwambia a, mimi katika tawi langu hili siwezi nikalibeba kwa sababu sijapata maelekezo kutoka jimboni kwangu wala mkoa wangu, kwa sababu nyinyi mko jimbo la Kojani, wilaya ya Wete, mimi niko kusini, wilaya Chake Chake. Kwa hivyo hili mimi siwezi kulibeba mpaka nipate amri kutoka jimboni kwangu. Baada ya kunieleza hivyo, wakaniambia basi wewe nenda. Nikatoka. Lakini sasa baada ya kufika tawini kwangu pale, nikawaita baadhi ya viongozi wenzangu nikawaeleza hili. Wakaniambia hata katibu, hili hatuwezi tukalichukulia kwamba moja kwa moja, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe bado hajatufika, tukapata maelekezo kwake tukalichukulia, lakini tusubiri mpaka wakati litakapotendeka hili tendo. Na kwa bahati nashukuru Mwalimu Hamad alikuja Kangagani, akaona na baadhi ya jamaa zake, lakini tawini kwetu hakufika wala hakumuona kiongozi wote wa tawi letu akamueleza kuhusu hili mpaka jana alipojiuzulu. Kwa hivyo mimi nashukuru kwamba tawi langu liko nzuri, bado mpaka kufika sasa hivi sijapata mwanachama yoyote ambaye kwamba anataka kujitoa katika tawi. Kwa hivyo nasubiri baadaye kama kutatokea mwanachama atakayejiuzulu ndio nita. Kwa kweli kutokana na maelezo ya wale ambao kwamba walihudhuria kule kwenye mkutano mkuu, walikuja na mambo mengi sana kwamba yalijitokeza kule. Kwa hivyo hawakuridhisha na yale yaliyojitokeza, kwamba kuna kama katibu wetu wa jimbo alikuwa katibu wa jimbo Tofli, alitueleza pale, alituita jimboni pale wenye viti na makatibu, akatuambia kutokana na uchaguzi uliokuwa, mimi nilikuwa wakala wa Mwalimu Hamadi, lakini ikafika kipahali tukapewa amri kwamba mawakala wote wapige uchaguzi, lakini yeye alivyojieleza kwamba mimi kwanza nikajizuia, sikwenda kupiga kura, nikasikiliza kuna itatokea nini. Baadaye akatueleza kwamba walikuja watu wanne, wakamuuliza unafanya nini hapa, wewe kama nani? Akawajibu kwamba mimi ni kama wakala hapa. Sasa si mliambiwa kwamba mawakala mpige kura mtoke nje? Kwa hivyo asema nikachukua kura zangu tatu nilizopewa, nikapiga kura, baadaye nikaeskotiwa, nikatolewa nje. Sasa hayo ndio aliotueleza, tukaona kidogo kama ni haya ni kweli, itakuwa hakuna haki iliyotendeka. Lakini kutokana na maelezo ya baadhi ya viongozi waliokwenda kule, sivyo hivyo, hayako hivyo. Katika tawi langu hali ni nzuri, na nimewapitia baadhi ya wazee wa lile tawi walionipa dhamana hii ya ukatibu, wanaambia we tulia na wale usishawishike, sisi tuko pamoja na wewe ili tawi letu lisije likaondoka. Pia ni sikitiko kwetu kwa kweli, ni sikitiko kubwa, ni vigogo ambavyo kwamba tumetoka navyo mbali sana, lakini wamepata hatua hii ndogo tu imeshtua, wamekiacha chama. Kwa hivyo ni sikitiko kwetu kwa kweli. Tafsiri ni kwamba wao labda wamepata ushawishi kwa mgombea mwenyewe kwamba kuna kitu amewaelekeza na bado hawajakitoa kwamba kuna hiki moja mbili tatu.